Brothers, nawaambia kila siku, the more you learn, the more you become untouchable. Hauwezi kuwa untouchable umekaa kiwakiwaki tu, si ndio? Lazima uhakikishe unasoma, unajifunza. Ndio maana hii Build iko hapa. Okay, kabla sijaendelea, this podcast brought to you by Build Skin. Jamani, I've been telling boys every day, skin ni kitu cha msingi kwa sababu skin ndio kitu ambacho kinaonekana kwanza unavyoongea na mtu yoyote. Kama wewe ni mgonjwa, kama wewe maskini ama tajiri, ngozi yako inaonesha. Same thing kama nyumba unayokaa. Kaa kwenye nyumba, nyumba ina rangi mbaya, nyumba imebandikwa marangi manini, nyumba chafu, watu wanakujaji kwa kuangalia nyumba unayoishi. Lakini kama unakaa kwenye nyumba nzuri, nyumba ina rangi nzuri, nyumba safi, watu wanakupa heshima. Same thing to your skin. The more you build your skin kwenye namna nzuri, the more unakuwa attractive. Kuwa attractive ni kitu cha msingi sana kwenye maisha, si ndio? Ndio maana tunasema umuhimu ni kujipenda. Kujipenda kunaanza kwenye ngozi kwanza, kwa sababu ngozi yako ndio inaonekana. Kwa nini ngozi? Ngozi ni kitu ambacho kimeshikilia mwili wako wote. Kama gari, ukiangalia gari, rangi ya gari ndo gari yenyewe, rangi ya nyumba ndo nyumba yenyewe. Kwa hiyo this podcast imeletwa kwenu na Build Skin. This is our product jamani, inasaidia kung'arisha ngozi kama una ngozi ambayo iko dark, kama unataka kuwa ngozi ambayo iko clear, haina vipele, haina nini. Tuna product zote za wanaume, za wanawake, inaitwa Build Skin. Tembelea kwenye page zetu za Instagram, jina lake ni Build Skin. Hawa ni sponsors wetu wa kwanza. Sponsors wa pili ni Build Active. Build Active ni nguo za mazoezi zenyewe zinaitwa Build. Tunaamini build ni kujenga, kwa hiyo it's a lifestyle, si ndio? Lakini tatu, tuna Build Supplement. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza nini natumia kwenye kufanya mazoezi, kwa nini kwa muda mfupi naweza kubadilika. Wengine wanafanya mazoezi muda mrefu. Kwa muda ambao nimekuwa nikifanya mazoezi, people have been asking me natumia nini, nafanya nini, nafanyaje, si ndio? Kwa taaluma hii ambayo mimi niko nayo na kwa muda ambao nimekuwa nikifanya mazoezi, kuna ambacho kidogo nakifahamu ambacho naweza nikashare na wewe kikakusaidia. Kwa Build Supplement ni supplements ambazo zinasaidia kuongeza mwili, lakini ziko supplements ambazo zinasaidia kupunguza mwili, ziko supplement ambazo zinasaidia kuongeza testo mwilini, ziko supplement ambazo zinasaidia kuotesha nywele. Kuna vitu vingi sana. Yenyewe ni Build Skin. Hii pia ni hawa pia ni sponsors wetu, lakini pia tuna Adui Mode kama sponsors wengine, lakini pia kuna The Six. The Six ni kampuni ambayo inashughulika na mambo ya graphics. Ndio watu ambao wanafanya kila kitu kwenye kazi zetu, kuanzia kwenye logo zote, logo za Shoe Plug, logo za Full Wave, Fear What, Build na kila kitu. The Six ni watu ambao wamekuwa wakifanya logos, animation na kila kitu. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiuliza nani ana design my hizi brands, my nini, my nini. Kwa hiyo hawa ni our sponsors. Narudia tena kwa haraka haraka, tuna Build Skin sponsors wa kwanza, tuna Build Active, tuna Build Supplement, tuna Adui Mode, tuna The Six. These are my sponsors jamani, au sio? And good thing ni kwamba these are all my companies. Kwa hiyo una chochote ambacho unahisi kinaweza kukusaidia, kama ni kutaka kubadilisha ngozi yako iwe kwenye namna ambayo itavutia zaidi, labda una vipele, labda una ngozi ambayo ina mafuta na kila kitu, hii ni sehemu sahihi ambayo wewe inaweza kukusaidia. Lakini pia kuna Build Active kama ambavyo nimemention hapo mwanzo, lakini pia tuna supplement, tuna Adui Mode, tuna The Six. Hivi vyote vinaweza kukufanya wewe ukae sasa kwenye namna ambayo unavutia watu, ili tuendelee kwenye masomo mengine, kwa sababu nakutaga watu wanasema, bro, I've been listening to your podcast, bro, tumesikiliza kitu fulani kitu fulani, lakini mimi nikiangalia naona kabisa there's no way wewe umesikiliza my podcast, kwa sababu kama kuna kitu umesikiliza basi lazima utakuwa umebadilika. DM napata kila siku, text kila siku, watu wanasema wanasikiliza, wanajifunza, wengine wamewasaidia. Lakini kama kweli unajifunza basi utajua umuhimu wa kujipenda mwenyewe na utajua vitu gani unahitaji kwenye kujipenda mwenyewe. Sawa? Hapo tuko sawa, au sio? Sawa. Mtu anasema, sasa CALISAH anaongea sana mwanangu, topic yenyewe haendi straight to the point. Yeah man, we have to pay the bills my brother, au sio? Tunafanya hizi podcast na vitu vinatumika, umeme, hizi equipment, tunajua tuna mics za gharama, computers and everything. So at the end of the day your boys need to eat, si ndio? To pay bills. Kwa hiyo Lazima kidogo tuweke vitu sawa. Sawa. So let's go straight to the point. Leo tunaongelea build na purpose. Leo tunaongelea dream na purpose. Sio, topic yetu ya leo ni dream na purpose. Kwa nini dream na purpose? Ni maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa muda mrefu sana. Nakutana na watu wananiambia, bro, mimi nina milioni 10, nifanye biashara gani? Bro, mimi nataka kuwa model. Bro, nataka kuwa mwigizaji. Bro, hivi mimi nafaa kuwa model? What it takes to be model? Bro, kwa nini uigizi? Bro, kwa nini uimbi? Unajua watu wengi wananiuliza, ni maswali ambayo watu wengi wananiuliza. Sawa, nataka kuweka clear hii leo kwa sababu inaweza kukusaidia kama upo kwenye industry yote hapo. Nataka kidogo ikusaidie na uweze kuelewa kwenye hivi vitu sehemu gani unaweza ukajiweka mwenyewe. Sawa. Kama nilivyo wa promise hapo zamani kwamba tukisikiliza builds mpaka tutakapofikia in maybe 1 month, 6 month, 1 year, I believe tutakuwa tumefika mbali sana. Sasa hivi nimeweza kuona watu wengi wanasema, oh bro, kupitia hiki nimeweza kupata mke. Nimepata DM kwa siku chache tu, watu wananiambia, brother, technique zako ulizofundisha imefanya nimepata DM. Yo, nimefanya mke wangu aliniacha amenirudia. Unajua vitu vingi. Sasa tu hatuwezi kukaa kuongelea tu wanawake, tunaongelea vitu vingi kwa sababu kwenye kujengana kuna vitu vingi sana. Sawa, mimi nitafurahi sana kusikia siku moja mtu ananiambia, kupitia wewe nimeweza kubadilisha maisha yangu, kupitia wewe nimeacha kuwa muhuni, nimependa mazoezi, kupitia wewe nimeanzisha biashara, kupitia wewe nimejitambua. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi napenda kusikiliza kutoka kwa watu, si ndio? Kwa hiyo inabidi niwe makini sana kwenye kuwapa vitu ambavyo vinaleta mantiki, kwa sababu lengo la build ni kuinua jamii, kutengeneza vijana wenye uthubutu, wenye kujiamini, wenye kujitambua. Na sisi ambacho tunafanya tunajenga tu akili. So build mind kwanza. Kwenye mind ndio unaweza kunini kila kitu. Sawa. So let's go. Leo tunaongelea dream na purpose kama ambavyo nimesema mara ya kwanza. And I'm your coach right here. Big boy. Please usiseme kama ni kitu kimoja. Hivi vitu viwili tofauti. Kidogo leo naomba niweke wazi kwa sababu labda unaweza kuwa unaelewa na unafahamu. Sawa. Dream ni nini? Si ndio? Dream ni nini? Dream ama ndoto. Ndoto ni nini? Ndoto ni ile ambayo unalala usiku unaota. Atuongelee we're not talking about hizo ndoto za kulala usiku bana. Let's get serious. Let's get serious. Tunaongelea ndoto za maisha. Okay, kwa nini tukifuata watoto wadogo shuleni tukiwauliza wanataka kuwa nani, wanakuambia wanataka kuwa Spiderman, wanataka kuwa Van Damme, wanataka kuwa Arnold, wanataka kuwa doctor, wanataka kuwa police, wanataka kuwa pilot. Si ndio? Mtoto yote ukimfuata wa chekechea au primary chini ya miaka 7 atakwambia anataka kuwa fulani, anataka kuwa pilot, anataka kuwa mfanyabiashara. Alafu baadaye wakikua wanabadilika. Ndio somo ambalo nataka tujifunze leo sasa. Sawa. Kwa lugha rahisi, dream ni kile kitu ambacho unakiona unakitamani. Unakiona unakitamani. Mimi kwenye maisha yangu nakutana na watu wengi sana wananiambia, bro bana, hapo ulipo I'm gonna get there one day. Bro bana, yani just give me 1 year man, I'm gonna be like you. Unajua we bro waki tu, mimi sijapata kitu fulani tu fursa, ila mimi beta kuliko wewe. Unajua watu wanaongea vitu vingi sana, wanaongea vitu vingi sana. Na kiukweli mimi huwa nacheka tu kwa sababu kwanza, huwezi kufika mimi nilipo. Au sio? Huwezi kufika mimi nilipo kwa sababu mimi najua ninapoenda. Kama ungekuwa labda unajua unapoenda ndio ungesema labda unafahamu mimi nilipo, kwa sababu kama nimetoka nyumbani nasema naenda posta, si ndio? Nikafika Kinondoni nikasimama, wewe ukahisi mimi Kinondoni ndo nimefika, unataka kunipata Kinondoni wakati mimi naenda posta, si ndio? Kwa hiyo lazima ujue mimi naenda wapi. Kwa hiyo kusema unanifikia kwenye nini kwangu hai make sense, kwa sababu mimi na dream na purpose, najua ninapoenda, najua nini ambacho nataka. Sikimbizwi na mtu yoyote, Najua namna ambavyo naenda nini yangu. Kwa hiyo unataka kufika kwa Calisah gani? Kwa Calisah mwaka 2017 ambaye alikuwa ni video model, unataka kwa Calisah gani? Unataka kwa Calisah wa scandals? Unataka kwa Calisah gani sasa? Calisah ambao unamuona kwenye mabango au Calisah yupi? Calisah wa gym au Calisah mfanya biashara ambaye anamiliki Shoe Plug na other companies? Wewe unataka kuwa Calisah gani? Ndio maana nauliza kwanza, kwa sababu huwezi kusema kwamba I'm gonna be like you. Being like me wapi yani, kwenye nini? Kwa sababu mimi sipo kushindana na mtu, mi I'm doing my purpose. Ukijua unapoenda unaweza ukajua labda kama utanifikia au la. Sipo kukatisha tamaa, lakini nipo kwenye kukuelezea namna halisi ambavyo unaweza ukajua unapoenda, namna ambavyo unaweza kufahamu ndoto zako zilipo. Ndio. Kwa hiyo mi kuna watu wanani inspire, kuna dream, kuna goals nimepanga kuzifika na muda fulani, na nina purpose kwenye life pia. Ndio maana niko hapa na bado naendelea kwenda mbele. Na I believe tukikutana baada ya miaka kadhaa mbele, naweza nisiwe Calisah huyo ambaye tunaongea hapa kawa mwingine, kwa sababu nafahamu ambapo naenda. Nimekuwa ni mtu ambaye najenga picha yangu kila siku. Yeah, hii ni topic nyingine ambayo tayari ipo kwenye podcast ambayo tushaongelea jinsi ambavyo unaweza ku create your own image. Kama hujasikiliza, rudi kwenye podcast za juu, kuna topic tunaongelea jinsi ya kujenga picha yako. Sikiliza hiyo kwa makini, utakuwa unaelewa ambacho nakimaanisha. Kwa hiyo mi picha yangu nimeijenga na najua nini ambacho nafanya, najua wapi naenda. Ndio? Hata kusaidia jamii sasa hivi ni kitu ambacho nilikaa nacho muda mrefu sana. Watu wanaona kama hichi kitu nafanya leo ni kitu ambacho kimeanza leo, lakini ni kitu ambacho nimekaa nacho almost miaka 6 kichwani. Nilikuwa nasubiri muda ufike, nilikuwa nasubiri vitu, nilikuwa nasubiri equipment, nilikuwa nasubiri vitu vingi. Si ndio? Kuna utayari, kuna akili pia, vitu vingi, ni kitu ambacho kimechukua muda mrefu sana. So kitu ambacho nimeamua kukaa ni kuongea. Na hapa naongea na wewe, sina script yoyote. Hapa naongea straight from my head to my microphone, si ndio? Straight kabisa. Kwa hiyo hamna script hapa. I speak what I feel na naongea straight kabisa, wala si hamna sehemu nasoma wala nini wala nini, kwa sababu napenda kushare my own experience. Mi kitu ambacho hapa nafundisha ni kitu ambacho nakiishi. Yaani wewe huwezi kuja kucopy what I'm doing wakati wewe huishi maisha hayo. Mimi nafundisha watu jinsi ya kutongoza kwa mfano, au jinsi ya kuDM watu, sababu mimi naishi maisha hayo. Nimekuwa nikipata chicks a lot, si ndio? Najua vitu vingi vya wanawake kwa sababu nimekuwa nikipata wanawake wengi kuliko most people, si ndio? Naongelea mambo ya mazoezi kwa sababu I've been working out muda mrefu. Yaani kuna vitu hichi ambacho naongea na share hapo ni kitu ambacho mimi nakiishi kabisa. Kwa hiyo hakuna hata kimoja ambacho nakiongelea mimi sikijui vizuri, au labda nakuwa kama mtu mwingine, sio kama wale jamaa ambao wanaongea mambo how to get money afu they are broke. Unafundisha watu kuwa tajiri wakati wewe mwenyewe maskini. Mimi nafundisha kitu ambacho nakiishi, kitu ambacho nafanya kila siku, si ndio? Kwa hiyo kufika hapa nilipo itabidi uelewe kwanza wapi naenda. Kama unajua mimi napoenda, then you can fika, sawa, sikukatishi tamaa, lakini kama hujui napoenda huwezi kusema utafika, kwa sababu wewe unaweza ukafika mimi hapa wakati kesho mimi nitakuwa mtu mwingine, na mimi I'm working almost every day, si ndio? You don't know what my next plan is, si ndio? Okay, like last week I've been busy shooting movies na contracts za movies, za series, za nini, na contract kibao, nafanya vitu vingi. Sasa sijui wewe unataka kumfikia Calisah gani? Kuna vitu vingi nafanya na bado niko mbali, niko kwenye safari naenda. Kwa hiyo lazima ujue unapoenda, usipelekeshwe pelekeshwe na watu ukaanza kuona watu ukatamani kuwa kama wao bila kufahamu purpose yako. Nilikuwa naongelea tu kidogo kuhusiana na dream. Dream ni kile kitu ambacho unaona kwa mtu unakitamani kukifanya. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anamiliki duka ukatamani kuwa na duka, unaweza kuona mtu ana gari ukatamani kuwa na gari, unaweza kuona mtu anaigiza na wewe ukatamani kuigiza, unaweza kuona, lakini kila mtu kwenye nafsi yake kuna kitu ambacho kiko nje na hiyo kutamani. Sasa purpose ni nini? Nimesema dream ni kile kitu ambacho unaona kwa mtu unakitamani. Kwa hiyo inaweza kuwa umeona kwenye TV, umeona mtu kavaa kitu fulani umependa, unaona mtu ana spend, wewe pia unaigiza kuispend. Hiyo ni dream. Kwa hiyo usije ukasema mimi kuwa msanii is my dream. That's wrong, kwa sababu umeona kwa mtu ndio unafanya. Sasa tuongelee kuhusu purpose. Purpose ni nini? Purpose ni kile kitu ambacho umezaliwa kuja kufanya kwenye maisha.
Kile kitu ambacho umezaliwa kufanya kwenye maisha. Dream ni kitu ambacho unakiona, ni kile kitu ambacho unakiona kwa mtu unakitamani, lakini purpose ni kitu ambacho umezaliwa kuja kufanya. Sasa swali ambalo watu wengi wananiuliza, utajuaje kwamba wewe umezaliwa kuja kufanya nini? Ndio, nisikize kwa makini. Hapa Tanzania kuna wasanii wakubwa sana wa muziki. Ndio, sitaki kutaja majina, lakini unadhani hawa wasanii wangekuwa wakulima wangefanikiwa kama ambavyo wamefanikiwa sasa hivi? Jibu hapana. Kuna watu wanakuwa marais, wabunge, unadhani wangeimba wangefanikiwa? Hapana. Kila mtu aongwa kufanya fulani. Sasa swali ni kwamba unajuaje kama wewe kufanya fulani fulani sio fulani fulani? Swali zuri sana. Ndio maana iko hapa. Jinsi ya kujua kuna njia ya kwanza kabisa. Jiulize wewe ukiwa unashika simu yako mara nyingi, unaangalia vitu gani mara kwa mara? Yaani unaangalia vitu gani? Kama unaangalia mambo ya udaku, basi jua wewe ni mtu ambaye unapenda mambo ya udaku. Kama unaangalia mapishi, basi kuna kitu kinakupush kwenye mapishi. Kama unaangalia mazoezi, basi hiyo. Sasa hiyo ni ya kwanza, hiyo yenyewe haitoshi. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, kufahamu purpose yako, jiulize kwa mfano leo hii kama utapata kiwango cha pesa ambacho unahitaji chochote kile. Kwa mfano wewe labda wewe sasa hivi umeajiriwa kwenye kampuni fulani, labda wewe ni mtu wa marketing au mtu wa graphics au nini. Hebu jiulize kwa mfano leo mtu akupe milioni 300, sababu milioni 300 is a lot of money, you can do any business kwa milioni 300, si ndio? Yeah. Leo hii mtu akupe milioni 300, unafikiri utafanya biashara gani? Hebu jiulize hilo swali, utafanya nini? Jiulize kwamba leo hii umepata milioni 300. Kwa hiyo maana hapo tunaongelea au utakuwa tena na shida ya mtaji, kwa sababu kuna watu wanasema ningekuwa na mtaji ningefungua duka, ningekuwa na mtaji ningefanya hiki. Mtu mwingine anasema da, yani mimi nimeajiriwa tu, mimi nimekuwa tu hapa yani, lakini mimi nikipata hela naacha hii kazi bwana, naenda kulima. Unajua eh? Sasa wewe jiulize kwa mfano hapo ulipokuwa, kama utapata milioni 300 sasa hivi utafanya biashara gani? Au utafanya nini? Kitu cha kwanza kitakachokuja kwenye kichwa chako, hiyo ndio purpose yako kwenye life. Umeona hivi kwa rahisi eh? Yeah, hiyo njia ya pili sasa. Kwa hiyo jiulize kwamba najua pesa inatufanya tufanye kazi ambazo wengine hata hatupendi. Kuna wengine wanaamka Jumatatu kwenda maofisini, kwenda kwenye makampuni, kwenda benki, kwenda wapi. Lakini kiukweli wanafanya tu kwa sababu ili wapate salary waweze kuishi, lakini sio kazi ambazo wanafanya. Kuna record niliangalia kutoka Marekani, ilikuwa inasema watu wengi wanakufa on Mondays, na kwa sababu Mondays watu wanaamka kwenda kwenye kazi ambazo hawapendi kufanya. Mtu anaamka kwenda kwenye kazi ili tu apate pesa at the end of the month, lakini sio kazi ambayo anapenda. Kwa hiyo ile hangover ya Jumapili na kila kitu na wiki ndio inaanza, mtu ana drive lakini analalamika akifika ofisini, unajua zile ana complain kwamba yani basi tu, yani basi tu sina jinsi. Yeah. Kwa hiyo wewe kama mtu huyo jiulize kwamba leo hii ukipata hiyo hela utafanya biashara gani au utafanya kitu gani? Inaweza kuwa sio biashara, inaweza kuwa uinvest on yourself, unaweza ukaimba, unaweza kufanya nini. Ambacho kitakuja kichwani kwako ndio utajua kwamba hiyo ni purpose yako. Ndio. Sawa. Njia ya tatu ya mwisho kabisa. Jiulize kitu gani wewe unaenjoy kufanya hata kama ulipwi. Kitu ambacho utaenjoy kufanya hata kama, yani kitu gani ambacho unaweza kufanya for free. Mimi nikija kwenye story yangu ya maisha, mimi kabla ya kuwa model nimefanya vitu vingi sana bure. Nimefanya videos kibao bure. Nimefanya kazi kibao, fashion show nyingi sana, mimi nilikuwa nataka tu kuonekana. Kwa hiyo nimetembea kwenye runway almost miaka mitatu minne bure kabisa, silipwi kitu. Kwa sababu nilikuwa nataka kutengeneza jina langu, nilikuwa nataka kufika kwenye namna ambayo nikitokea watu waseme nilimuona huyu jamaa last year kwenye show fulani. Ndio, nilikuwa natengeneza picha kwamba niwe na matukio kadhaa ili baadaye nije kulipwa. Na hiyo imenisaidia sana, nimefanya video bure sana, nimefanya matangazo mengi bure mpaka ikafika kwenye hadhi ambayo sasa hivi sifanyi tena bure, nalipwa. Sasa leo hii kuna vijana wanaomba niwasaidie, wanataka kuwa models kwa nini. Alafu baadaye wanakwambia bro, hebu nipe kazi nipate hela kulipa hela, nipate kulipa kodi. Bro, nipe kazi, unampa kazi, anakwambia sasa wewe unanipa shilingi ngapi?
Unajua, kwa hiyo huwezi kufanikiwa kama unataka kufanya kazi kwa ajili ya kupata, kwa ajili ya kulipwa. Kulipwa maana yake unakuwa ni slave wa pesa. Ukiwa slave wa pesa utakuwa slave milele, kwa sababu you need money to live. Kwa hiyo kama leo hii wewe unafagia floor nakupa 10,000 ili ule, tomorrow pia inabidi ule. Kwa hiyo itabidi ufagie tena floor yangu kesho, nitakupa 10,000 nyingine. What about kesho kutwa? What about next week? Ndio ambavyo a lot of people wanaishi duniani kwa hiyo system. Unafanya kazi ili upate 10,000 kila siku, 10,000 kila siku, na unakuwa broke for the rest of your life. Kwa hiyo hutakiwi kufanya kazi kwa ajili ya pesa. Fanya kile kitu ambacho unakipenda, alafu pesa itakuja wakati unaenjoy kufanya. Kwa hiyo tafuta kitu ambacho unaenjoy kufanya, alafu fanya. Utaanza kuona kwanza unasikia raha kufanya, pili watu watakulipa baadaye. Kwa hiyo mimi nimekuwa mtu ambaye vitu vyote ambavyo nafanya nimekuwa nikienjoy kufanya. Ndio maana nimesema mara ya kwanza nimekuwa nikifanya vitu for free long time ago, kwa sababu nilikuwa napenda kufanya tu bure, si ndio? Kwenye models wanajua fashion shows kubwa kama Swahili ni fashion show ambayo inataka practice, si ndio? Mazoezi ya kutembea, kuna siku na fitting days, itabidi uende kufanya fitting, urudi nini. Hiyo yote unatumia hela yako mwenyewe. Kwa hiyo ni show ya masaa machache, lakini inahitaji muda mrefu. Itabidi ufanye mazoezi sana. Mazoezi inataka kula, investing money kwenye kula, time ya mazoezi, kupumzika, vitu vingi sana nahitaji. Na show ya siku moja, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo ili kulipe inabidi kwanza uwe unaenjoy kufanya. Ukiwa unaenjoy kufanya, utafanya bure, utafanya bure mpaka kuna muda utafika wewe utaonekana ni bora zaidi. Watu wote ambao wamefanikiwa kwenye kitu fulani ni watu ambao wanafanya hiyo kazi kwa kuipenda. Kwa hiyo kama unafanya kazi unayoipenda lazima utafanikiwa. Kwa hiyo wewe hufanikiwi kwa sababu labda kwanza hujui purpose yako kwenye life ni nini. Lakini pia labda unahisi dream yako ndio kitu kinachokusukuma kufanya hicho ambacho unaweza kufanya, kumbe ni wrong. Lakini pia huna elimu ya kutosha kuhusiana na nini ufanye. Kwa hiyo tafuta kitu ambacho unakipenda, alafu tenga muda wako kwenye kufanya. Kuna podcast nimeongea nyuma ambayo inasema how to create your image. Ukisikiza kwa makini, kuna topic mule ukawa umezielewa, ukitia na hii itakufanya uwe kijana wa kisasa kabisa, si ndio? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mimi vimenisaidia sana kufika mpaka hapa nilipokuwa. Kama wewe ni mwanamuziki, kama wewe ni mfanyabiashara, ni mwanafunzi huko shule unasoma, tambua tofauti ya vitu viwili. Tambua purpose ni nini, dream ni nini. Tafuta purpose yako kwenye life. Usipokuwa na purpose utahangaika sana, utabadilisha sana biashara, utafungua duka, utafunga. Kweli we need to work hard, lakini when you work hard alafu una enjoy ku work hard, usikii maumivu kama mtu ambaye una work hard alafu unaumia. Yaani kwa mfano mimi na enjoy kwenda gym. Kwa mfano mimi na enjoy kufanya mazoezi, like going to the gym. Nikifika gym nahisi kama niko kwenye sehemu ambayo kama niko club vile. Yaani unajua nikifika gym, mazingira, nikiwa na dumbbells, nikiwa na machines, I'm feeling happy already. However, ile process ya majasho ya kufanya nini, ya kufanya nini, unajua ni ngumu, lakini mimi na enjoy. Kwa hiyo wakati na enjoy sasa kufanya, najikuta every week na gain muscles, si ndio? Every week nabadilika. Ndani ya mwaka nitakuwa nimebadilika zaidi kuliko wewe ambaye unaenda gym unaona kama gym ni mateso, huwezi kuenjoy. Kwa hiyo tunaongelea kwenye biashara, kwenye maisha, hata kwenye shughuli ambayo unaifanya pia. Ukiwa unaenjoy kuchonga vinyago, ukiwa unafanya una miss kuchonga vinyago, hiyo itakufanya ufurahi sana kuchonga vinyago. Lakini ukiwa unachonga vinyago kwa ajili ya kupata pesa, siku ambazo utakuwa unakosa pesa utajisikia vibaya sana, utahisi kama umepoteza muda, utahisi kwanza kama kazi ni ngumu, kwa sababu kila kazi ni ngumu, hakuna kazi nyepesi. Ndio maana unaambiwa tafuta kazi ambayo nyepesi kwako.
Tafuta sehemu ambayo itakuwa ni rahisi kwako kufanya bila kuumia. Jiulize kazi gani wewe unaweza kufanya bila kuumia ambayo wewe utakuwa unaenjoy kufanya. Kama ni kupresent, tamani kuwa kwenye TV, kuongea kwenye TV uonekane, basi maybe hiyo ndo kazi ambayo unapenda. Hey, do it for free for few days, watu kujue kwanza. Wewe huwezi kwenda kuomba kazi kwenye media ya kutangaza alafu ukaanza kuomba eti uanze kulipwa mshahara. Ndio, of course kulipwa unastahili kulipwa, lakini media inakulipa kuona kile kitu ambacho una deliver kwanza. Unaingiza nini kwenye kampuni? Kwa nini wakulipe wewe waache watangazaji wakubwa? That's what we talking about here. Ndio? Kwa hiyo lazima uwe na taaluma ambayo ni kubwa sana kufanya ulipwe. Kila mmoja kuna kitu ambacho anajua kwenye maisha. Kila mmoja kuna kitu ambacho anakifahamu. Yaani wewe hata kama unajiona ni mpuuzi, lakini kuna kitu ambacho unakijua sisi wengine wote hatujui. Unaweza kuwa unajua boxing lakini hujui kusoma. Right? Yeah. Unaweza kuwa unajua kuchora, unaweza kuwa unajua ku dance, unaweza kuwa unajua kuimba, unaweza kuwa unajua kuongea, unaweza kuwa unajua kuchekesha. Kwa hiyo hivyo ambavyo unavyo ambavyo wengine hawana, hapo ndo kuna pesa yako. Usijaribu kutaka kuwa kama Calisah, usijaribu kutaka kuwa kama msanii fulani, usijaribu kutaka kuwa kama Wizkid au kuwa kama fulani, kuwa Davido, kuwa Harmonize, kwa mtu yoyote. Jiulize unafahamu nini? Nini ambacho unakijua wewe wengine hawajui? Yaani una taaluma gani ambayo wewe leo hii ukisema wakachukua watu sita wakaa mbele yako watakuwa hawakushiki wewe? Hapo ndo kuna pesa yako. That's your purpose. Kazi ambayo unafanya bila kuumia. Watu wote unaona wewe wamefanikiwa kwenye kitu fulani ni watu ambao hicho kitu wanakipenda na wanaweza kufanya for free bila kulipwa kwanza. Muulize mtu yeyote, muulize msanii yoyote sasa hivi. Ulianzaje maisha yako? Ulianzaje career yako? Au kama ni mwigizaji muulize. Watakwambia mara ya kwanza walikuwa wanafanya for free ili wajulikane. Kwa hiyo kama utamfuata mtu Ray Kigosi, kama utamfuata labda JB, kama utamfuata msanii yoyote wa filamu, watakwambia kwamba kuna muda walikuwa wanafanya for free ili tu waonekane, na walikuwa wanaenjoy kufanya. Kwa mpaka inafika sehemu unalipwa kuonekana. Tafuta wasanii hao wakubwa kwenye muziki, uliza wote, watakwambia kuna muda walikuwa wanafanya free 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 mpaka kwa nini. Mimi mwenyewe mfano mkubwa sana. Mimi nimefanya hivi vitu for free long time ago. Nowadays sifanye kitu. Mimi career yangu imenifanya nafanya vitu vingi sana. Mimi hakuna sehemu nyingine mimi naingiza pesa zaidi ya career yangu mimi. Na haikuwa rahisi mpaka kufika hapa. Lakini kwa kuwa nimekuwa nikienjoy kufanya, kwangu mimi naona ni rahisi sana kwa sababu naishi maisha yangu. Yaani niko kwenye namna ambayo nikiamka asubuhi ratiba zangu ni zile zile, hiki na hiki, meeting, nimetoka, nimeenda gym, nimetoka gym, nimeenda kula, nimekaa, nimesoma kidogo, nimekaa, nimerekodi hiki, nimefanya hiki, na shoot movies, na shoot nini, na shoot videos, billboard, photo shoots, no maisha yangu. And this is, naona yani sioni kama natoka jasho, yani naona kama na enjoy na naona nitakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo that's what nilitaka kuambia leo. Kama unaona kwenye maisha yako kuna ugumu ugumu fulani unapata, basi jua tu ni huo ugumu ni kwa sababu unafanya kitu ambacho sio chako, na hiyo itakukost kila siku. Kila baada ya miaka 10 utakuwa unabadilisha kazi, kila baada ya miaka 10 utakuwa unabadilisha talent, kila baada ya miaka 10 utakuwa unabadilisha upepo. Jiulize vizuri, wewe una deserve kuwa wapi, sehemu gani ambayo inakufaa kuwepo. Ukishajua hiyo, maisha yako yatakuwa mepesi sana. Ukifahamu purpose kwenye life, maisha yako yatakuwa mepesi sana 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 sana, kwa sababu hutojaribu tena kutaka kufit kwenye vitu vingine. Kumbuka kuna watu wawili kwenye maisha. Kuna watu wanaokimbia na watu wanaokimbizwa. Hawa watu wawili tofauti, anayekimbia na anayekimbizwa. Anayekimbia anaweza kuamua kusimama muda wowote, kwa sababu si anakimbia mwenyewe, of course. Lakini anayekimbizwa hawezi kusimama kwa sababu anakimbizwa nyuma kila siku. Kwa hiyo maisha yako yote utakuwa ni slave, utakuwa ukikimbia, ukisimama, unaona mtu anakukimbiza, unakimbia, unakimbia. Maana yake nini? Maana ya hii methali?
Mtu anayekimbia ni yule mtu ambaye anafanya kitu ambacho anakipenda yeye, kwa anavyotaka yeye, ameumbwa nacho kufanya, anafanya anavyojisikia, anaenjoy kufanya, ndo kukimbia. Unaenda, unasimama, unafanya, unaangalia nyuma, unacheka, unakaa, unatembea, unakimbia. Hawa ni watu wa kwanza, unaelewa? Lakini huyu anayekimbizwa ni mtu ambaye anakopi watu, unakopi kitu kwa mtu. Kwa hiyo kila siku unaangalia huyu yuko wapi, unaenda huku. Kwa hiyo wewe huwezi kupumzika kwa sababu yule unayemkopi akistop na wewe una stop. Unakopi ideas. Unajua mimi like mimi tuwe mfano mdogo. Kuna kipindi mimi nilianzisha agency long time ago, nikaanza kuona watu pia wanakopi agencies, lakini baadaye nilivyoacha nao wakaacha. Unajua, kwa unajua 99% ya hii industry yote, vijana wote hawa wote wanamkopi CALISAH. Aidha ukubali ukatae. 99% ya watu unajua wewe wote hawa sasa hivi kwenye industry hii, ukiwauliza vizuri kabisa watakwambia mimi nimekuwa inspired na CALISAH. Mimi najua, lakini siwezi kumention majina, lakini najua nikiona mtu najua kabisa this is my product, this is, you know, huyu ananikopi, huyu ananikopi. Lakini mimi najisikia furaha kwa sababu naona kwamba at least nimefanya kitu ambacho watu wanapenda, si ndio? Kwa hiyo vijana wote asilimia kubwa sasa hivi wanaona ni models, wanakopi lifestyle, wanakopi nini, wanakopi nini, wote wanatoka kwenye mgongo wa CALISAH. Na mimi kama mtu ambaye nimefanya hivi vitu, natakiwa kuwa na njia nyingi za kufanya ili kuendelea kutengeneza vijana wengi zaidi. Ndio maana leo hii tumefungua platform kama Build. Ina maana mimi Build, kitu ambacho nakiongea hapa, mimi hakinifaishi chochote, sababu natumia tu umeme wangu, natumia gharama zangu kufanya recording this with high quality sounds, si ndio? In my studio with everything ambavyo nimetafuta mwenyewe for my own money, watu wana, lakini ni kwa sababu tu nataka vijana tubadilike, tukue. Kwa hiyo obvious mimi nikiona mtu kabadilika next month, next year kupitia this podcast, mimi nitakuwa na furaha. Siwezi kusema umenikopi, kwa sababu lengo langu hasa ku spread this knowledge na kila kitu, ili tuwe wengi tuweze kuelewa namna ya kujenga wenyewe. Sawa sawa. Kwa hiyo that was for today. Hakikisha unapata muda kujifunza sana sana hivi vitu, kwa sababu ukikosea kuchagua kwenye maisha utakuwa umepotea kabisa kabisa. So this is Build. This is CALISAH aka Adui. Leo kidogo tuko serious kidogo. I think watu wakawa serious na hii topic, kwa sababu kupitia hapa najua kuna watu wengi wataenda kubadilisha maisha yao, watafahamu njia nzuri ya kufanya ili kuwakuza kiakili, nini cha kufanya. Kuna watu watabadilisha talent, na ndio kitu ambacho nimekuwa nikifanya muda mrefu, nimekuwa nikitamani muda mrefu sana kuwepo. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, Build ni platform ya kusaidia vijana. Nataka tusaidiane tufike kwenye malengo yetu. Usifanye kitu kwa kukopi mtu, usikopi mtu. Unayemkopi mtu hujui anaenda wapi, hujui anaenda wapi, hujui ameanzia wapi, ana njia gani za kutoka toka na pembeni. Ndio, lazima uwe na plan. Lazima ujue unachokifanya ndio kitu ambacho umeumbwa nacho. Usiingie tu kwenye sehemu ambazo haziko kwenye sehemu salama. Niwape tu mfano wa mwisho kabla sijamaliza kipindi. Mwaka 2018 nilifungua one of the best sneaker store inaitwa Shoe Plug. Biashara ilikuwa ni biashara nzuri sana. Nilikuja kiushindani, promotion was on point, marketing yake ilikuwa ni nzuri sana, the store was big, si ndio? Kila kitu kiko sawa, kiasi kwamba mpaka watu ambao walikuwa wanauza sneakers ambao nimewakuta walikuwa wananifuata kuniomba ushauri kama nafanyeje, wanaomba watu wangu wa photography, wanaomba mtu wa logo, wanauliza kama kuna mtu yuko juu, mimi niko nyuma, au la mimi kama ni model tu. Sometimes nilikuwa nasema mimi ni model tu kwa sababu siku najua. Sometimes nilikuwa naambia watu kama I'm the owner, lakini kiukweli Shoe Plug 100% ni ya kwangu na kukuwa na mtu yeyote behind, na ni biashara ambayo nime scratch kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini I'm sorry to say ni one of the business ambazo mimi nilikurupuka kufanya sana. Ndio maana I want you to learn through my mistakes. Nilikurupuka kufanya.
Ni kitu ambacho niliona, nilisafiri nikaenda nchi fulani, nikaanza kuona duka kubwa fulani la viatu na kila kitu, nikasema I'm gonna do this in my country. Nikasave, nikakaa, nikafanya, nikatumia tasnia yangu hii kuniingizia hela, nikasave, nikaja nikafungua sneaker store. Ilikuwa ni kubwa na siwezi kusema kwamba ilikuwa hainipi pesa, imenipa sana pesa. Shoe Plug imenisaidia sana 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 sana. Lakini ambacho kilikuja kutokea ni kwamba nilianza kuona kwamba sina furaha, yani sina furaha like ikifika on weekends, siku ambazo mimi nilikuwa natakiwa kwenda kukaa dukani ofisini kwangu, nikaanza kuona kama mzito, yani naona kwamba like hivi niende gym au niende dukani? Nikienda dukani nakaa nafunga duka mapema, na issue haikuwa ni pesa, duka lilikuwa linafanya sana biashara, ilikuwa inaenda, lakini nikaanza kuona kwamba like mbona nimetumia nguvu nyingi sana kufanya hii biashara ila I'm not happy. Watu wanakupongeza, mwanangu duka kubwa, vitu vizuri unafanya. Kiukweli kama unanifuatilia unafahamu story ya Shoe Plug. Kwa hiyo ni biashara ambayo ilifika kwenye sehemu nzuri sana mpaka watu wakaanza kufungua Shoe Plug nyingine Dodoma, sijui mtu kafungua Dodoma huko. Nikaanza kuinspire vijana wengine mengi. Kuna maduka mengi sasa hivi ya Sinza nao pia anauza sneakers, lakini yote ni kwa sababu ya idea ya Shoe Plug. Kwa hiyo ni biashara ambayo nilifanya, lakini nilikurupuka, niliona sehemu nikatamani, sikujiuliza kwamba kipo kwenye ndani yangu au hakipo ndani yangu. Na ambacho kilikuja kutokea mwisho siku nilifunga duka. Nilifunga duka tu, nikakaa nikaamua kufunga tu duka kwa sababu ambazo nilikuwa nazijua mimi mwenyewe. Lakini kiukweli ni kwa sababu nilikuwa sina furaha. Yani unafanya mauzo, unapata hela nyingi, lakini unawaza hii hela tena nirudishie kwenye mzigo, nirudishie wapi, nirudishie wapi. Ndio tayari ilikuwa na management yake, kuna watu walikuwa wanafanya hiki, kuna watu walikuwa wanafanya hiki, kuna watu wa mizigo, lakini bado kuna namna ambavyo nilikuwa naona kwamba yani this is not me. Umeona? Kwa hiyo ndo kitu ambacho nataka ujifunze. Ukifanya kitu ambacho hakipo kwenye nini yako, huwezi kuwa na furaha, huwezi kuwa proud, huwezi kukitunza vizuri sana, kwa sababu utakuwa umefanya kama kwa msukumo fulani. Kuna watu wengi sasa hivi leo hii wanasomea udaktari kwa sababu tu baba zao wametaka wasomee. Kuna watu leo hii wanasomea sheria, lakini ndani yao wanatamani kuwa wanamuziki, lakini wazazi tu ndio wanaforce wasome hicho kitu. At the end of the day, ukija kupata kazi utaanza kujiona wewe hauna furaha, si ndio? Unafanya kazi kwa sababu ya salary, lakini hauna furaha. Kwa hiyo tumia muda huu kujiuliza, kitu ambacho unasomea ni kitu ambacho unakipenda kweli, ni kitu ambacho kipo kwenye nafsi yako, au unasoma tu kumfurahisha mzee, au unafanya tu ili upate hela ya kula. Kama unafanya ili upate hela ya kula, kama una kibarua, unauza mahindi, unauza mchicha, unauza nini, basi jua una time, hujachelewa kuanzisha chochote. Take time, jiulize vizuri na usiogope kuanza upya. Kumbuka kila kitu kinawezekana. Siku utakayofahamu purpose yako kwenye life ndio siku ambayo itakuwa mwisho wa matatizo yako. Tafuta gap ambalo utafanya kitu huku unafurahia. Kwako hapo ndio itakuwa rahisi. Watu wote, Floyd Mayweather, Mike Tyson, si Michael B. Jordan na wengine wengine wote ambao wanafanya kazi zao ni watu ambao wanafanya vitu wanavyovipenda. Kama ufanye kitu unachokipenda, maisha yako kila siku utakuwa unabadilisha badilisha vitu. So that was for today. This podcast brought to you by Build Skin. Kama una ngozi ambayo ina matatizo, Build Skin is a best product for you. Tuna build supplement, tuna build active. Ndio. Follow us on Instagram, Build Power. I'm your host, Adui Mode CALISAH. So this was for today. Make sure you subscribe, stay positive. See you next time. I love you boys.